Zingatia haya ili uwekeze. Moja, elimu ya uwekezaji. Hatari haipo kwenye uwekezaji, bali hatari ipo unapowekeza kwenye usichokijua. Jambo la pili, mshauri. Mtu mwenye uzoefu atakusaidia kufanikiwa haraka kuliko ambavyo ungefanya peke yako. Malengo. Usiwekeze bila kuwa na malengo ya uwekezaji wako. Yanaweza kuwa ya muda mrefu au mfupi. Nne, wekeza ambacho hukitumii hivi karibuni. Wekeza kinachobaki baada ya kutumia. Tano, mwekezaji ni kama mkulima, uwe mvumilivu, kuna kupanda na kuvuna. Sita na mwisho, wekeza kwa mwendelezo, yaani consistency. Tenga kiasi kila siku, wiki au mwezi ambacho utakitumia kuwekeza. Kama huja subscribe channel yangu, nikuombe utembelee YouTube uweze kusubscribe. Asante sana.